Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukikusogezea mkusanyiko wa yale yote yaliyojiri kitaifa, kimataifa pamoja na upande wa michezo. Miongoni kati ya mengi tuliyokuwa nayo ni pamoja na ufunguzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutaangazia pia uamuzi wa nchi tano za Umoja wa Ulaya kutoa makazi kwa wahamiaji waliookolewa baharini katika ajali ya meli iliyotokea pwani ya Italia.
Naam, na katika michezo, aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini katika klabu ya Simba Mzee Kilomoni atoa msumari wa moto alioahidi wiki iliyopita.
Na mtazamaji, jina langu ni Ibrahim Chawe na tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya ufunguzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kueleza umuhimu wa usafiri wa anga wa haraka katika maendeleo ya taifa. Mwandishi wetu Happy Pareso ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Katika ufunguzi huo uliowakutanisha wadau mbalimbali akiwemo waziri mwenye dhamana ya ujenzi, ameangazia faida ambazo zitapatikana mara baada ya kufunguliwa kwa jengo hilo. Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ndiye ameongoza ufunguzi huo, amesema kuwa kuna manufaa makubwa katika sekta mbalimbali, hususani sekta ya utalii.
Mkopo huu utarejeshwa kupitia kodi zetu, kwa sababu kazi hizi zitakuwa zimeanza na usafiri utaleta manufaa kwa Watanzania, kwamba wakati tunaingia madarakani mradi huu ulisimama na ukakosa pesa na mkandarasi akawa anatudai variation ya fedha za kutokufanya kazi. Tunashukuru tuliweza kuzitafuta fedha kwa haraka na mradi kufanya ufanyike na sasa umekamilika pamoja na wizara husika. Kwa sababu niseme tu kwa uwazi kwamba TIA walishindwa kusimamia mradi huu, na ndiyo maana tukaamua kwamba viwanja vya ndege vyote nchini sasa viwe vinasimamiwa na TANROADS kama ilivyokuwa zamani.
Kwa upande wake, waziri mwenye dhamana ya ujenzi Isaac Mwalelwa ameshukuru serikali ya Rais Magufuli kwa kufanikisha jengo hilo la tatu. Kwa upande wake, waziri mwenye dhamana ya ujenzi Isaac Mwakalelwa ameshukuru serikali ya Rais Magufuli kwa kufanikisha jengo hilo la tatu na kumuomba kuboreshwa kwa jengo la kwanza na la pili ili yaweze kuhudumia wasafiri wengi zaidi.
Kutokana na maendeleo ambayo umeyafanya katika hiki kipindi cha miaka mitatu, sasa hivi Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3 inapitisha abiria milioni 5 kwa mwaka, na ongezeko la abiria liko kati ya 2.5% na 3% kwa mwaka. Moja kwa moja unaona kwamba haitachukua muda, Terminal 1, Terminal 2 hata Terminal 3 nayo itajaa.
Jengo la abiria la kwanza, la pili na la tatu kwa sasa linapitisha abiria milioni 5 kwa mwaka, japo linatakiwa lipitishe abiria milioni 8 kwa mwaka. Happy Pareso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni mambo mazuri hayo katika uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na taarifa hiyo ni ya kwake Happy Pareso. Tukiachana na hayo, tunaelekea kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye ametoa pongezi kwa wanafunzi wa mwaka wa tano katika taaluma ya usanifu wa majengo wakati wa maonesho ya tafiti mbalimbali yaliyofanyika. Mwandishi wetu Akram Kumbata amehudhuria maonesho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wa mwaka 5 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kozi ya usanifu majengo, baada ya kufanya tafiti mbalimbali pamoja na kutambua changamoto na njia bora za kufuatwa, hatimaye makamu mwenyekiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amezungumzia mafanikio ya kozi hiyo pamoja na kufurahishwa na tafiti zilizofanywa na wanafunzi.
Katika ule mkakati mzima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa chuo ambacho kina karibu programu zote. Kwa hiyo ni mchango kwa taifa, ni mchango kwenye sekta ya elimu ya juu, na kwetu sisi ni mafanikio kwa sababu ni product baada ya miaka mitano, hawa wamekaa hapa miaka mitano. Kwa ni mafanikio makubwa kwetu, na idadi sio kubwa, lakini bado tunafikiri tutaendelea kujipanua ili kuongeza idadi ya wanafunzi kwenye hiyo programu.
Na kama ulivyosema, sisi ndo chuo kikuu mama. Kwa hiyo kama mama tunajisikia vizuri sana kwa na angalau wanafunzi wetu wamefikia mwisho wa programu yao, na wakitoka hapa wanaenda sokoni. Ni matarajio yetu kwamba kwao ajira itakuwa tatizo, kwa sababu tumeona hii haisubiri waajiriwe ofisini, lakini watu watakwenda labda hata kufikiria kujiajiri badala kusubiri kuajiriwa.
Kitu kilichokuwa bora lazima kinaonekana na ubora wake. Ni kama ambavyo wanafunzi wa mwaka 5 kozi ya usanifu majengo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameweza kuonyesha ubunifu na teknolojia yao na kuandaa tafiti ambazo zinaonekana kwa macho yetu kama ambavyo tunavyozishuhudia. Twende tukaone nini wameweza kutuandalia katika tafiti zao.
Njia ambayo inaweza kutumika ili kuyaendeleza majengo ya pale Mji Mkongwe ni vitu au kwa Kiingereza tunaita material wanazotumia kwenye ujenzi, na pia kuna vielelezo au viashiria ambavyo kwenye jengo mtu akiona anaweza kusema ah, lile jengo linapendezea au limezoeleka kwamba liko sehemu fulani. Mfano tuna vitu kama madirisha, tuna vitu kama vibaraza vya Zanzibari, kuna vitu kama milango ya Zanzibari ambayo inajulikana kabisa kwamba inaitwaga Zanzibar Doors, milango ya Kizanzibar. Kwenye kazi yangu ambayo nimeitengeneza mimi kama mfanisi majengo, nimeweza kuvitumia vitu kama hivyo ambavyo ndo viashiria vya majengo ya kule Zanzibar kwenye hiyo kazi yangu nilofanya.
Bado tunaendelea kujikita katika tafiti ambazo zimeweza kufanywa na wanafunzi, na hapa nakutana na Mgaya Mwita. Yeye alikuwa akijikita zaidi kwa upande upi?
Utafiti wangu nilikuwa najaribu kuangalia ni namna gani sekta ya kudesign majengo inaweza ikatumia mbinu mbalimbali ili kusaidia katika uponyaji unaotumika kwenye haya maeneo hao wagonjwa wanaopewa treatment. Na katika utafiti wangu nikaja kugundua kwamba issue inayopelekea hawa watu kujiingiza katika madawa ya kulevya ni mambo mbalimbali ya kijamii kama kuiga mitindo, umaskini na hali mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii yetu. Ila katika sekta yetu ya kudesign ni namna gani unaweza ukatumia weledi wa kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakamsaidia mtu huyu katika process ya yeye ku undergo healing process.
Baada ya kuona na kujifunza tafiti nzuri ambazo zimefanywa na wanafunzi wa mwaka wa 5 wa kozi ya usanifu majengo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumepata fursa pia ya kukutana na Dr. Benito Nicholas Liakwipa. Je, yeye anazungumziaje kuhusiana na tafiti ambazo zimefanywa na wanafunzi hao ambao bila shaka wanajiandaa sasa kuingia mitaani kwenda kupambana na mambo ya ajira?
Katika ufundishaji wa architecture au usanifu majengo, wanafunzi wanakaa chuoni kwa miaka 5. Katika hiyo miaka 5, mwaka wao mmoja wa mwisho huwa wanajikita zaidi katika shughuli za kitafiti. Na hizi tafiti huwa lengo lake ni kumwandaa mwanafunzi kuweza kukabiliana na challenges au changamoto ambazo hajawahi kukutana nazo katika maisha yake ya shule. Kwa hiyo tunamfundisha kuweza kutafuta matatizo au changamoto zinazowakuta wananchi, na sasa aje na mawazo ya namna ya kutatua zile changamoto.
Kozi ya usanifu majengo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni sehemu ya chuo cha ardhi awali, lakini chuo hiki kiliamua kujitegemea, na kwa sasa wanafunzi hao wa mwaka wa 5 wanakuwa ni matunda ya kwanza kuhitimu chuoni hapo. Akrim Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, mtazamaji, tukiachana na maonesho hayo moja kwa moja tunaelekea kuitazama taarifa inayomhusu meya mpya wa Ilala Omar Kumbilamoto. Amesema kuwa manispaa imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wa manispaa ya Ilala wananufaika na fursa zitakazotokana na mkutano wa nchi za Jumuiya ya Afrika ya SADC. Akizungumza na Mlimani TV, Kumbilamoto amesema kuwa zipo fursa mbalimbali kwa wafanyabiashara wadogo katika mkutano huo, na kama manispaa wamehakikisha kuwa wafanyabiashara hao wanazitambua fursa hizo na kunufaika nazo.
Mfanyabiashara dogo tunaokusudia hapa, mtu yote mmiliki wa basi ni mfanyabiashara mdogo sana. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kutangaza zile fursa ili waweze kuchangamka. Kwa mfano, hadi hivi ndivyo zungumza naye tayari watu washanufaika. Kwa mfano, tumechukua vijana wengi sana ambao wapo kwenye hii barabara yetu ya airport. Tayari wanaweka vigingi vile kwa ajili ya zile bomba au nondo kwa Kwa ajili ya kurembesha mji wetu. Kwa hiyo tayari wale washanufaika na wasingepata kazi ile, kikubwa kilichowasaidia ni kile kitendo cha ujio wa SADC. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhamasisha na tutawatengea maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu wapo wafanyakazi ambao au madereva au watu wa kawaida watanunua vocha, watataka maji, watataka chakula. Kwa hiyo wale hawawezi kwenda hoteli kubwa. Kwa hiyo mambo mengi sana wanaweza kunufaika. Na vile vile watu binafsi hawa kina mama ambao wajasiriamali wanaweza wakatengeneza vitu vya kizalendo vya Kitanzania au va wananchi wa manispaa ya Ilala. Ina maana mgeni akija anaweza akaja kustuka. Kwa mfano, makamu wa rais amezuia na ile agizo limetekelezwa, amezuia mifuko ya plastiki. Kwa hivi sasa kuna mifuko ile mbadala. Kwa hiyo wanaweza wakaja nayo pale SADC, mgeni akaona mifuko ile mbadala ambapo yeye naye akaichukua kama kigezo cha kwao na kuwapatia elimu kwa wafanyabiashara wa kule wajasiriamali.
Tukiachana na taarifa hiyo, moja kwa moja tukaangazie taarifa ya kwake Yunida Kinganga ambayo inaelezea juu ya wadau mbalimbali ambao wamefurahishwa na mwamko wa watoto wa kike katika maonesho ya 9 ya wanasayansi chipukizi yanayoendelea katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
Hatua hii imekuja kutokana na ubunifu ulioonyeshwa na wanafunzi wa kike katika maonyesho hayo. Na hao ni wanafunzi kutoka shule za sekondari ambao wanaeleza ubunifu waliofanya na faida zake kwa jamii.
Kwa hiyo tumekuja na hii project kwa ajili ya kusaidia kupunguza cases kama hizo, ambapo tunatumia lights, tunatumia mwanga kwa alert, yani kumjulisha yule mtumiaji kwamba kuna leakage of gas, ili kumwezesha yule mtumiaji achukue tahadhari kabla ya kutumia ile gesi.
Tumeamua kutengeneza kifaa hiki baada ya kuona ugumu unaopatikana katika mazingira yetu wakati wa ukataji na kufyeka nyasi, hasa katika mazingira yanayotuzunguka maeneo ya shuleni kwetu pamoja na majumbani. Kifaa hichi kinatumia sola, mwanga wa jua, ambapo tumekitengeneza baada ya kudesign mbao tofauti pamoja na kuweka solar panel, kazi ambayo kazi yake ni kukusanya energy kutoka kwenye jua. Lakini pia tumetumia betri, visu pamoja na DC motor ambayo tumeipata katika feni za magari ya kawaida ambayo ina 12 volts.
Gertrude Luhamvya ni mdau kutoka shirika la Siemens, anaeleza jinsi alivyofurahishwa na mwamko wa watoto wa kike katika maonyesho ya wanasayansi chipukizi.
Kwangu mimi nimefurahi sana kuona watoto wa kike wanafanya vitu vizuri, ambapo tofauti na zamani watoto wa kike walikuwa wanaogopa sana science. Na sisi kama Siemens tunaamini katika science na teknolojia. Kwa unavyoona watoto wa kike wanakuja na science yao, yani vitu walivyovitengeneza viko katika muundo wa sayansi, kutuonyeshea kwamba jamii yetu sisi wanawake tunaweza. Inatia hamasa, na pia serikali wanatakiwa walione hili, walivalie njuga kwamba hata katika mashule yao waongeze laboratories ambapo watoto wa kike na vijana wa kiume wataweza kufanya practical zaidi, kwa vitendo zaidi.
Naye Catherine Mbatia ni meneja mawasiliano wa kampuni ya Shell Tanzania ambaye anaelezea wito wake kwa jamii kuhusiana na mtazamo hafifu kuwa watoto wa kike hawawezi masomo ya sayansi.
Shell tunajihusisha na utafutaji wa gesi Tanzania katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Huo ni mtazamo tu kama mtazamo na kama mitazamo mingine ninasema, lakini sisi tunaamini hata ukija Shell leo Tanzania, wanawake ni wengi kuliko wanaume katika ofisi yetu. Kwa hiyo tunaamini katika kuwawezesha watu wote, na haswa haswa pia tunawa encourage wanafunzi katika hii project. Ndio maana tunasupport kwamba waondoe ile dhana kwamba sayansi ni ngumu, na waondoe dhana kwamba wanawake au wasichana hawawezi sayansi.
Yunida Kinganga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Moja kwa moja twende tukaangazie taarifa za kimataifa ambapo karani wa bunge la Kenya Michael Sialai amethibitisha kupokea kontena tupu ambalo awali lilidaiwa kuwa na vifaa vya kielektroniki ikiwa ni msaada uliotolewa na bunge la taifa la China. Taarifa ya mwandishi wetu Simon Mlimi inakuja na habari hiyo na nyingine kadhaa za kimataifa.
Katika hali ya kushangaza nchini Kenya, karani wa bunge la Kenya Michael Sialai amethibitisha kupokea kontena tupu ambalo awali lilidaiwa kuwa na vifaa vya kielektroniki ikiwa ni msaada uliotolewa na bunge la taifa la China. Msaada huo ulithibitishwa kutolewa mnamo tarehe 13 Aprili mwaka huu wakati makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge la watu wa China alipofanya ziara nchini Kenya. Karani wa bunge la Kenya amesema kontena hilo lililodaiwa kuwa na vifaa vya kielektroniki kama kompyuta mpakato na projekta lilipokelewa tarehe 30 Julai mwaka huu chini ya uangalizi wa maafisa kadhaa kutoka bungeni ambao wamethibitisha kuwa kontena hilo halikuwa na vifaa.
Ubalozi wa China nchini Kenya umeshtushwa na taarifa hiyo na kuongeza kuwa tukio hili ni la kwanza kuwahi kutokea, na kwa miaka mingi China imekuwa ikitoa misaada ya kirafiki kwa Kenya ikiwemo vifaa vya tiba, vifaa vya ofisi, misaada ya chakula na kadhalika, na vyote vimekuwa vikiwasilishwa vikiwa salama kabisa. Kwingineko nchini Marekani, Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema uamuzi wa Marekani kumwekea vikwazo Mohamed Javad Zarif inaonyesha kuwa nchi hiyo inamuogopa mwanadiplomasia huyo. Wizara ya fedha nchini Marekani imemwekea vikwazo waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Mohamed Javad Zarif katika hatua isiyo ya kawaida kabisa ambayo inafunga njia zote za kidiplomasia wakati tayari kukiwa na mvutano mkubwa kati ya nchi hizo mbili. Wizara hiyo imedai kuwa Zarif anafanya maamuzi kwa niaba ya kiongozi wa juu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wizara hiyo imedai kuwa Zarif anafanya maamuzi kwa niaba ya kiongozi wa juu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei. Bwana Zarif ambaye pia ni mwanadiplomasia aliyesomea Marekani amekuwa mjumbe muhimu wa Iran kwenye jukwaa la kimataifa na mtu muhimu wa mawasiliano kuhusu sekta ya nishati ya nyuklia. Vikwazo hivyo vinazuia mali zozote za Zarif nchini Marekani na kuzuia taasisi zote za Marekani kufanya naye biashara. Aidha, mjumbe huyo mkuu wa kimataifa amepuuza vikwazo na kusema havitamuathiri chochote yeye pamoja na familia yake kwa sababu hana mali zozote au maslahi yoyote nje ya Irani. Tukimalizia huko nchini Italia, waziri wa mambo ya ndani wa taifa hilo Matteo Salvini amesema mataifa matano ya Umoja wa Ulaya yamekubali kuwachukua wahamiaji zaidi ya 116 waliokolewa baharini na kuzuiliwa kushuka kwenye meli ya walinzi wa pwani ya Italia. Wahamiaji hao waliokolewa katika bahari ya Mediterania wiki iliyopita na kuwekwa kwenye meli ya walinzi hao ambao imekuwa katika kisiwa cha Sicily kwa siku kadhaa. Nchi za Ujerumani, Ureno, Ufaransa, Luxembourg na Ireland wamekubali kuwachukua wahamiaji hao huku baadhi wakipewa hifadhi katika makazi ya maaskofu wa Italia. Simon Mlimi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni mwandishi wetu huyo Simon Mrimi ambaye ametuandalia taarifa hizo za kimataifa. Tukirejea, mwenzangu Seleman Mahinya atakuja hapa kwa ajili ya habari za michezo.
Naam, katika habari za michezo na burudani, mimi ni Seleman Mahinya na tuanzie katika mkutano na waandishi wa habari wa mzee Hamisi Kilomoni ambapo wiki iliyopita alishindwa kutoa msumari wake wa moto kufuatia jeshi la polisi kumkamata kwa madai ya kutokuwa na kibali cha kutoa msumari wa moto. Lakini leo hii Hamisi Kilomoni ameweza kutoa msumari wa moto ambao aliahidi wiki iliyopita atautoa.
Na sisi leo hapa kama Sunderland tunamshukuru mzee Kilomoni, hakuweza kutoa title. Kama angetoa tungemuuliza umempa mpaje, au na wewe mkula asali? Kwa sababu huwezi kutoa asali kama kuna asali mbichi ile ya maziwa sawa. Huu ndio kweli wa mambo.
Tungempeleka mahakamani.
Tungempeleka mahakamani huyu mzee.
Huyo ni moja ya wanachama wazee wa klabu ya Simba wakiongea katika mkutano na waandishi wa habari kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini wa klabu ya Simba Mzee Hamisi Ali Kilomoni, ambapo wiki moja iliyopita aliwaahidi wanahabari kuwa siku zijazo atatoa msumari wa moto ukiwa na lengo la kuelezea mwenendo wa klabu ya Simba Sports Club.
Naam, ni wazee wa Simba wa mzee Hamisi Kilomoni akitema cheche ambazo aliahidi wiki iliyopita angezitoa. Na sasa tuelekee katika dira ya michezo kimataifa ambapo tunaarifiwa kuwa timu ya taifa ya wanawake Afrika Kusini Banyana Banyana yapata ushindi wa kihistoria dhidi ya timu ya taifa ya Komoro wa goli 17-0 katika mtanango uliochezwa siku ya Jumatano, na mwanahabari wetu Robson Juma ana undani wa taarifa hii.
Katika dira ya michezo kimataifa, tunaanza na taarifa kutoka nchini South Africa ambako timu ya taifa ya wanawake ya South Africa maarufu kama Banyana Banyana yaweza kuibuka na ushindi wa kihistoria wa goli 17-0 dhidi ya timu ya wanawake ya visiwa vya Komoro katika mashindano ya ubingwa wa COSAFA wa wanawake. Mchezo huo ulizikutanisha timu hizo kutoka kundi A siku ya Jumatano katika uwanja wa Nelson Mandela Bay ambako kapteni wa timu hiyo Refiloe Jane aliweza kufunga mabao 4 huku Amanda Mtiande akifunga hat-trick. Lakini pia huko kwingineko katika mpira wa kikapu, nchi ya Rwanda yapata shavu kuwa waandaaji na wenyeji wa michuano ya ligi ya Basketball Africa inayotarajia kufanyika mwezi Machi mwaka 2020. Mashindano haya yanatarajia kushirikisha vilabu 12 kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika.
Lakini pia kampuni ya Nike na Jordan imejitolea kutoa mchango na kudhamini mashindano haya ambayo ni mara ya kwanza kabisa yanafanyika katika ukanda huu wa Afrika. Ni mimi Robinson Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni dira ya michezo kimataifa na umesikia kuhusiana na Banyana Banyana 17-0 dhidi ya Komoro.
Ushindi wa mnono huo tunaweza tukasema kwa kihistoria kwa mpira wa miguu mtu kushinda bao 17.
Wa kihistoria wanasema. Lakini kwa wanawake ni jambo la kawaida.
Pengine inawezekana timu hizi bado hazijawa na nguvu kiasi hicho ama hazijaweza kuimarika kwa namna moja ama nyingine.
Lakini wameendelea sana. Timu ya Afrika ya Banyana Banyana ni moja kati ya timu bora kweli kweli barani Afrika kwa upande wa wanawake.
Lakini tumemwona naye Kilomoni akifanya kwake, akitoa msumari wake wa moto. Mambo ni moto katika klabu ya soka ya Simba. Na mtazamaji, kufika hapo tumefika tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ibrahim Chawe.
Mimi ni Seleman Mahinya.
Tutakutana tena wakati mwingine na tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.